Na mtazamaji, tukiangazia ile taarifa tuliokuwa tumeipa kipaumbele ni kwamba familia ya Caroline Aluoch mwenye umri wa miaka 23 imepokea mwili wake hii leo katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa JKIA. Aluoch aliyesafiri kufanya kazi nchini Saudi Arabia mwezi Novemba mwaka 2020 anadaiwa kufariki mikononi mwa mwajiri wake. Mwanahabari wetu Nuru Abdulaziz amekuwa uwanja wa ndege kushuhudia mwili ukiwasili na kutuandaa taarifa ifuatayo.
Miaka nenda miaka rudi, taarifa za kushangaza na za kutisha zimekuwa zikigonga vichwa vya habari kuhusu mabinti wanaosafiri kwenda Saudia kuwa wajakazi.
Niko mgonjwa sana, natamani naomba sana mnisaidie niweze kufika nyumbani.
Utibiwe nyumbani.
Nitibiwe.
Na ni wazi kuwa taarifa hizi zitaendelea kugonga vichwa vya habari. Familia hii imekita kambi hapa tangu asubuhi ikisubiri mwili wa mpendwa wao Caroline Aluoch uwasili kutoka Saudia. Mwendo saa 7:20 adhuhuri ndege ikawasili. Na hisia zikaanza kujitokeza wazi, kweli uchungu wa mwana aujuae ni mzazi.
Caroline, no.
Caroline Aluoch alisafiri kwenda Saudia mwezi Disemba mwaka 2020 na baada ya muda alianza kulalamikia kuteswa na mwajiri wake hadi pale alipoathirika sana na kulazwa hospitalini.
Nikajadiliana na hawa, please, huyu msichana kwa nini mwezi kurudisha? All of a sudden namwambiwa kwamba Caroline is in custody. Ako custody kivipi? Na mtu sio mbaya, ako custody, kwani yeye ni criminal? Ati mara Caroline alikuwa anataka kujiua.
Aluoch alifariki mwezi Aprili mwaka huu na familia kujua kuhusu kifo chake tarehe 3 mwezi Mei. Familia inasema haikupata msaada wa maana kutoka kwa mawakala waliompeleka Carol Saudia,
Mumeua. Nilimwambia kwamba you have killed my daughter. Huh? You have sacrificed my daughter. Kwa nini? Amefanya nini? Mnasema kwamba amejinyonga, amejicommit suicide.
na hatimaye wakapata usaidizi.
Senator huyu Mwaruma, Mungu amemtumia paka amecoordinate, ameenda paka kule Saudi Arabia, ye mwenyewe binafsi.
And the information that is given there, down here, is that the cause of death is suicide. Now, we want to communicate this very clearly, that the family of Caroline Aluoch, together with Haki Africa, are disputing that cause of death.
Caroline alikuwa mwanafunzi wa mwaka wa pili wa chuo kikuu cha Kisii anayesemekana kwenda Saudia kusaka maisha baada ya familia yake kushindwa kulipa karo. Ndoto za mwenda zake zinapozimikia hapa katika hifadhi ya maiti ya Chiromo, Carol ameacha kinda la miaka 3, mtoto aliyekuwa anamtegemea. Uchunguzi wa mwili wa mwenda zake unatarajiwa kufanywa hapo kesho na kisha mwili wake kusafirishwa hadi kaunti ya Homa Bay kwa mazishi. Nuru Abdulaziz, NTV.